Rais wetu na makamu mwenyekiti wetu ana mileage kubwa ndani ya wana CCM na wanampenda sana. Tangu kwenye uchaguzi kutembelea makundi yote, makundi ya mamalishe, alitembelea makundi ya wafanyabiashara, makundi ya bodaboda, lakini alitembelea hata katika sehemu mbalimbali ambazo zilikokuwa hazijawahi kufikiwa kwenye kampeni, yeye aliwahi kufikia. Ndani ya miaka mitatu yake tumeona jitihada kubwa ambazo zimeweza kujionekana. Moja ambalo ameweza kulifanya ni kujenga hospitali kila wilaya, kujenga barabara kila sehemu, amejenga maskuli ya ghorofa 62, lakini ameweza kuwawezesha wajasiriamali katika sehemu mbalimbali. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais baada ya kuunda kile kikosi kazi, baadaye wenzetu wapinzani hawa hawakuweza kuridhika na jambo lile, wakamwendea kumlilia rais, na rais akaunda kamati ya maridhiano, tukafanya majadiliano ya pamoja, lakini baadaye tukalipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na sote kwa pamoja tuliamua na tuliridhia kuundwa tume ya uchaguzi. Sasa kitu ambacho kinaweza kusema, unataka kusema Zanzibar haijawahi kushinda, tayari tume ya uchaguzi tumeridhiana sote kwa pamoja, vyama vyote tumeridhiana, tumekubaliana kama hii ndiyo tume ya uchaguzi. Hapa ndo tunakwenda kwenye Zanzibar yenye demokrasia. Jambo la msamaha wa kodi kwenye sukari ni jambo la kawaida sana. Hii wasiseme rais ameenda kufanya usanii. Zanzibar hakuna tabu ya sukari. Hata Zanzibar ikiweko tabu, isiweko tabu, marais wote waliokuweko na Dr. Mwinyi amejipambanua kuondoa msamaha wa kodi wa VAT kwenye sukari, ili basi kuwarahisishia waumini wa dini ya Kiislamu na waumini wengine kupata sukari kwa urahisi, lakini na bei iwe chini ili kuhimili msukosuko au msukosuko wa bei usije ukapanda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kubwa zaidi, mheshimiwa amewafanyia vitambulisho, na vitambulisho hivyo sasa vinakwenda kuwanufaisha mabalozi wenyewe kwa kuwapatia sasa posho maalum la mabalozi ili kufanya kazi vizuri sana kwenye miradi ya serikali. Huwa hapendi kufanya masiara juu ya jambo hili, na jambo hili inaelekea wao wana miradi yao, wanataka sasa kuchukua miradi hii ya serikali kujinufaisha kwenye chama chao, na sisi tumepata habari kuwa wanajinufaisha kwenye chama chao kuchukua hii miradi mikubwa ili walipeleke pasenti kwenye chama chao. ACT Wazalendo Zanzibar au Tanzania hawana nafasi tena, kwa sababu kwanza migogoro iliyowakumba wao kwa wao, ndani yao hawana demokrasia ya kweli. Waangalie majimbo ya Mtambwe vipi tutavyoenda kuchukua wanachama, waangalie maziwa ng'ombe tutavyoenda kuchukua wanachama, lakini waangalie na sehemu nyingine mengine. Kutokana na utendaji mzuri wa Dr. Mwinyi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sisi wasimamizi wake wa kipindi hichi, tutaendelea kuzishusha bendera za ACT kwenye matawi yao, tutaendelea kuzishusha bendera za CUF kwenye matawi yao, lakini tutaendelea kuimaliza kabisa ambayo ilikuwa iko kidogo Chadema huko kwetu huko na sasa haipo tena. Tuwaambie tu wanakwenda kwenda kufa kifo cha kawaida.